Yule bwana no, ilikuwa ni karani ambaye ameiba vitu vya bosi wake akafukuzwa. Ile jamaa lina akili, likasema nafukuzwa kazi yeye. Likatafuta wadeni wote wa bosi wake, akasema njoo njoo njoo. Unadaiwa gunia ngapi? Jamaa likisema 20, anasema andika 5. We, madebe mangapi ya mafuta unadaiwa? Anasema 15, andika 3. Mimi ndio na saini hati ya mwisho. Wewe unadaiwa kiasi gani? Anasema kilo 50. Andika 7. Nimekutetea. Anakuja kwa huyu tena. Umeona jinsi nilivyokutendea bwana? Safari njema. Baada ya siku 3 jamaa likafukuzwa kazi. Huyu mtu aliyekuambia ufute yale magunia 100 ukaandika 10, unaacha kumsaidia? Jamaa lilivyotoka lina watu wa kusaidia kibao. Akienda kwa huyu jamaa na buku 20, akienda kwa huyu 5, akienda kwa huyu, maisha yakaenda. Yesu anasema hivi, jifanyieni marafiki kwa mali ya udhalimu. Hana maana kwamba ukadhulumu, lakini ndipo akasema wana wa giza katika ufalme wao wamekuwa na akili kuliko wana wa nani? Tatizo lenu ni hili. Unadhani kwamba tunaposema pendaneni, Biblia ikisema pendaneni, imesema muwe marafiki na kila mtu. Hakuna kupendana na kuwa na urafiki ni vitu viwili tofauti. Mpende kila mtu, lakini kuwa na mipaka. Tutaishia hapa. Kwa sababu nikitazama unani drain energy. Yusufu yuko smart. Huyu mmoja alivyo anasema, huyu jamaa anaenda kuchinjwa. Huyu wa kuchinjwa hawezi kunisaidia chochote, sitoki hapa. Akambana huyu mwingine akasema, bwana wewe si unaenda bwana? Unikumbuke. Ukifika kule unikumbuke. Anafika kule kweli anamkumbuka, lakini wakati ameshamsahau. Anamkumbuka akiwa amefanya nini? Amesahau kabisa. Baadaye ndio mfalme anahangaika, jamani kuna ndoto, kuna ndoto, kuna ndoto. Jamaa tu anaibuka anasema, kuna jamaa mmoja tuko naye, alichoniambia kilikuja kutokea exactly vile vile. Ninaamini ukiwa naye huyu ataleta majibu. Yuko wapi? Anasema yuko gerezani. Mlete.